Mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, hiki ni kijiwe cha burudani kutoka katika unit ya Sports and Arts ndani ya Fahamu Zaidi Channel, sehemu ambayo tunapiga story mbalimbali kuhusiana na muziki. Hapa hatuzungumzii Bongo Flava tu, tunazungumzia aina mbalimbali za muziki. Utapata mambo mbalimbali na story mbalimbali kupitia katika kijiwe cha burudani. Ndio maana tunaita kijiwe kwa sababu tunapiga story tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Guess what? Leo tunaye nani hapa? Utakwenda kumfahamu kupitia Fahamu Zaidi Channel. Bwana, nikukumbushe tu kwamba tutakuwa naye mdhamini wetu Fima Mnyonge Carpenter Specialist, ambaye ni mtaalamu wa kutengeneza furniture mbalimbali za kisasa ambazo unaweza kuzitumia ofisini pamoja na nyumbani. Hapa nazungumzia vitanda, meza, makabati pamoja na furniture mbalimbali ambazo zitaweza kuifanya nyumba yako ipendeze. Ndani ya kijiwe cha burudani siku ya leo utakuwa nami Kosa ni Justin. Bwana, tuko na mmoja wa wasanii ambao leo ni tofauti sana na siku zingine. Unajua ni nini? Tuko naye mmoja wa wataalamu ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wa singeli. Bwana, karibu sana.
Asante, asante.
Huyu bwana ni anajiita Daine Bingwa Mchokozi. Bwana, jina lenyewe tu linatisha hilo. Karibu sana ndani ya Fahamu Zaidi Channel bwana Daine.
Asante sana Daine Bingwa Mchokozi, Simba Dume la Kusini, mzee wa Mbugani. Yes.
Safi kabisa. Tuanze hapa kwanza, labda mtazamaji anatamani kufahamu Daine ni nani? Sio tu Daine, jina kamili ni nani?
Kwa majina ambayo yamekamilika naitwa Isa mtoto wa Mzee Abdalla, ni mtoto ya Kiislamu kabisa. Lakini pia ndo hivyo, kwa jina la kunifanya mimi nipate riziki naitwa Daine Bingwa Mchokozi, Simba Dume la Kusini, mtoto wa Ngende Liwale.
Hivi Daine ni jina ambalo ulipewa na wasanii au mwenyewe ndio ulidefine kwamba ni jina zuri sana kwako linafaa nini?
Daine ni jina ambalo mimi mwenyewe nililipenda kwa sababu unajua mimi ni Daine limetokana na mapenzi tu, kwa sababu mimi namkubali sana na nampenda sana Diamond. Kwa hiyo nilikuwa natamani na mimi jina langu lianzie Dai. Sasa nikaona nikiweka moja kwa moja Diamond, Diamond ni jina la mtu, so nikajikuta tu mimi najiita Daine. Yes.
Safi kabisa. Muziki wa singeli sio?
Ya muziki wa Singeli.
Tuzungumzie muziki wa singeli kwanza, tuanzie hapa. Soko la singeli kwa sasa nchini Tanzania likoje?
Soko la Singeli alhamdulillah, soko la Singeli linaenda vizuri kwa sababu kwanza linatugea nguvu hata sisi watu ambao tuko chini kuweza kujituma zaidi, si ndio? Kwa sababu tukiangalia kwa namna moja ama nyingine, sasa hivi muziki wa Singeli unavuka. Unajua hata kaka zetu wa Bongo Flava, wasanii wengine wa rap pia wanakuja katika muziki wa Singeli. Tukiangalia labda Mr Blue kafanya kazi ya muziki, amefanya nyimbo ya Singeli. Tuachane na Mr Blue, Diamond ameimba Singeli, Mario ameimba Singeli. Kwa hiyo wasanii kibao tu wanaimba Singeli. Kwa hiyo hicho ndo kinaendelea kutugea nguvu zaidi. Yes.
Kabla ya kuimba singeli, kuna muziki ambao ulikuwa unaimba awali au moja kwa moja ulianza na singeli?
No, ni kweli mimi nilianza na muziki wa Singeli, nilianza na muziki wa Bongo Flava. Na nakumbuka ile ngoma ilikuwa na mapokezi makubwa sana. Huku Singeli nilisema najaribu, lakini baada ya kujaribu Singeli, ukijaribu ndugu yangu hata wewe unazama mazima. Yes.
Ulianza na ngoma gani ambayo ilikuzamisha ndani ya muziki wa singeli?
Ndo basi tena. Yeah. Ndo basi tena ni nyimbo ambayo wakati, kwa sababu mimi ni mtu wa kusini. Sawa. Ndo basi tena ndo ngoma ambayo mimi imenipa nafasi kubwa sana kwa kule kusini. Yeah. Na nakumbuka hata mdogo wangu huyu, ndugu yangu huyu Talent Kinata MC ameirudia hiyo ngoma ndo basi tena. Yes. Alipofika mjini, alipopata jina akairudia. Ali appreciate kitu ambacho nakifanya. Yeah, idea ndo basi imenifikisha mbali sana pia. Imenifanya nijulikane na watu wengi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Anakwambia kusini. Naweza kujiuliza kusini wapi? Sio Mtwara. Ni wapi?
Mkoa wa Lindi, wilaya ya Liwale, chimbuko la Ngende. Yes.
Bwana anakwambia mkoa wa Lindi, Liwale, chimbuko la ngende. Ngende ni nini?
Ngende ni kitu kama sehemu ambayo inatumika mila na desturi ya. Hiyo ndio Ngende. Ukiangalia kuna sehemu zingine pia unajua mila zao na desturi wana majina yao, lakini si kwetu kule Ngende. Na tunashukuru tunaona wasanii wengi sana wanakuja Ngende. Ngende ni sehemu ambayo ukifika kama una shida zako mtu unaweza ukasaidiwa. Mimi sikufichi, kuna wasanii wakubwa nimeonana nao mimi mwenyewe kwa macho yangu wanakuja Ngende.
Kwa hiyo ngende ni management.
Ngende, ukizungumzia Ngende, kuna Ngende management katika muziki, lakini pia Ngende ni wilaya, ni jina ambalo linapatikana pale wilayani. Ngende ni mila, ni sehemu ya mila na desturi zetu sisi, yani kama sehemu ya matambiko. Yeah.
Bwana, sio tu muziki, pia kuna utamaduni ambao unaufahamu hapa kupitia Fahamu Zaidi Channel. Au ni mambo ya Liwale huko Lindi Kusini. Sasa tuangazie wakati unaanza kuimba singeli. Umesema umeanza na hiyo ngoma ambayo wanasema iko inaitwa Basi Tena.
Ndo basi tena.
Baada ya hapo ni nani ambaye alikusapoti na kuingia moja kwa moja katika singeli mpaka sasa hivi ulipofika? Pengine kuna management ambayo ilikuwa inakusimamia ama aje?
Kwanza mimi ninachoshukuru kwamba hakuna management ambayo imenisimamia kuanzia hapo mpaka sasa. Ila tu niseme kitu kimoja kwamba unajua wilayani kwangu mimi bro wamenipokea vizuri. Ukiachana na wilayani, yani kusini tu wamenipokea vizuri. Kuanzia wilaya Liwale, mkoa wa Lindi na kusini, nikizungumzia kusini mpaka Mtwara. Mtwara na ndugu zangu kuna kule akina Blaza Hamisi Raisi. Ukirudi Lindi pale kuna akina Casto Boy. Yeah, kwa hiyo mimi nashukuru sana watu wa kusini wananipokea na naishi nao vizuri. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo watu wa nyumbani mimi nikisema kwamba kuna mtu ananimanage nitakuwa naongopa, kwa sababu kila mtu huwa ana, yani hawi mzito kutoa cha kwake mfukoni kunipatia ili nifanye mziki. Yes. Kwa mimi watu wa nyumbani wanajitoa sana, wanatoa vya kwao mfukoni, bwana dogo fanya, tunafanya. Na wanafanya vile kwa sababu wanalizika na kitu ambacho nakifanya. Yes.
Kwa hiyo hujawahi kuwa chini ya management?
Yeah, sijawahi kuwa chini ya management na wala siko chini ya management, lakini natamani nipate management, yeah.
Safi kabisa, nakwambia anatamani apate management. Naamini kupitia Fahamu Zaidi Channel pia unaweza kupata management, japo sijui ni management gani, lakini unaweza kupata management kwa sababu sisi tunasema we make the world better place. Bwana, bado uko na Mikosan Justin na show hii nzima inasimamiwa na Fimba Mnyonge Carpenter Specialist ambao ni wataalamu wa kutengeneza furniture mbalimbali za kisasa. Bwana, wanapatikana Mbezi Beach, Africana, Jogoo. Ukishuka tu pale kituo cha dada basi utakwenda kukutana nao na watakuhudumia vyema kabisa. Bado tuko naye Daine, bingwa mchokozi, tukijaribu kuangazia muziki wa singeli kwa kina. Tuangalie sasa muziki wa singeli. Unajua namna ambavyo umeanza kuingia muziki wa singeli kwa sasa, tunaona imekuja kuwa kama ni muziki ambao unazidi kuchukua umaarufu mkubwa sana, lakini bado hatujaona kimataifa zaidi muziki wa singeli. Pengine vipi kuhusu kwenda nje zaidi, kwamba tuone kolabo ya kimataifa singeli anafanya mbongo pamoja na mtu mwingine kutoka nje? Unafikiri ni kitu gani ambacho kinasababisha bado singeli isifike kimataifa?
Kwa sababu hiyo ni kwa sababu watu wanakuwa na njia moja. Unajua, mimi niwaambie tu kitu kimoja, watu wa Fahamu Zaidi Channel na Watanzania wote ambao wananisikiliza kupitia Fahamu Zaidi Channel, si ndio? Kwamba mimi ni msanii pekee na ni msanii ambaye kama mtu akijitokeza akisema na kushika mkono, mimi ndo nitautoa muziki wa singeli kuupeleka kimataifa. Naweza. Yeah, serious naweza bro. Kwa sababu kwanza tu nina jambo langu zito sana ambalo Watanzania walijui. Mimi na wimbo bro ni moto ambao nilishawahi kufanyia interview na leo hii naurudia tena. Mimi na wimbo wa moto unaitwa Usiku wa Ndoto. Watanzania leo
Usiku wa Ndoto.
Usiku wa Ndoto ni balaa. Na leo nataka huu wimbo brother, itakuwa poa sana ukinipa nafasi Watanzania wausikie kupitia Fahamu Zaidi Channel live, Usiku wa Ndoto.
Bwana, unasikia hicho kitu? Usiku wa Ndoto. Ni singeli hiyo bwana. Sasa kupitia Fahamu Zaidi Channel pia utakwenda kuona na kusikiliza kwa ufupi jamaa akiperform hapa. Sisi ndio maana tunaita kijiwe cha burudani. Hatukunyimi kitu. Utakwenda kupata vyote na utakwenda kuburudika vyema kabisa.
Bwana, ndio kitu ambacho Yes, Usiku wa Ndoto ni hatari.
Umesema Usiku wa Ndoto ni hatari.
Yeah.
Hebu jaribu kuwapa washabiki waaminishe kwamba hii ngoma inaweza ikatuwakilisha vyema kimataifa huko.
Yes, yes, yes. Hoi, hey. Uwe zile ndoto za usiku mi zinanipa furaha, zinanifanya mi mwenzako nashindwa hata kulala. Mi mwenzako naota ndoto nimeshakuwa star, kaja mpaka Diamond kunizawadi ya nyumba. Naota napigiwa simu na Wema Sepetu, eti anataka kujue kwetu. Kitandani nimelala na Hamisa Mobetto, kasema hatulali leo mechi tu. Usiku kutwa nimebanwa na Jacqueline Wolper, kasema leo hatulali, yani fulu kuliko loga. Hama kweli ndoto hizi, yani fulu utamu. Yule demu wa Harmonize kasema nampa utamu. Kwenye muziki wa bongo nimeshakuwa star, nimepata barua ya wito Kwenda Wasafi kula maisha, minaota kwenye muziki wa bongo. Nimeshakuwa star, nimepigiwa simu ya wito. Kwenda Wasafi kula maisha, usiku wa ndoto, na faidi mambo naota ndoto. Minaota Nandy ananililia nimvishe pete ya uchumba, zote ndoto hizo. Na yule Lozi Ndauka naomba japo ni mbusu, zote ndoto hizo.
Oya.
Tena juzi Rich Mavoko nimempa bilioni 5, zote ndoto hizo. Na yule dogo Silei nimempa gari akaonge, zote ndoto hizo. Mi mwenzako naota analia Leivani, analilia twende wote Marekani. Maua sama wala hatoki nyumbani, bila kuniona roho yake taabani.
Bwana ni hatari sana. Bwana ile ngoma mimi ngoja tu nisizungumze chochote. Inaitwa Usiku wa Ndoto. Ni hatari sana. Bwana hii hujaitolea video?
Hii haijatoka video, hii haijatoka video. Yaani usiku wa ndoto, yani hili ni jambo ambalo linatakiwa tu liwafikia Tanzania. Hii ni ndoto ambayo inanisumbua sana kichwani mwangu na ni ndoto ambayo imefanya sasa niendelee kukomaa na jiji ya Dar es Salaam.
Labda pengine mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel anajiuliza ngoma kama hii ilivyo tamu hivi ataipateje? Ana namna gani anaweza kuipata?
Ai, unaipata kwa sababu sijaiachia kokote, ila mimi mwenyewe ninayo, lakini pia ukiwa na namba ya WhatsApp pia, ukiwa na namba yangu kwa kupitia 0652242106 unaipata tu fresh.
Safi kabisa.
Yeah, unaupata utamu, yes.
Bwana Daine pia kabla hajafika hapa alinong'oneza kwamba kuna gift, namaanisha zawadi amewaletea fans wake. Sasa mimi sijui ni zawadi gani, lakini yeye atakwambia hapa. Ndio maana tunaita kijiwe cha burudani. Karibu sana, utuambie ni zawadi gani ambayo umetuletea mashabiki zako siku hii ya leo kupitia kijiwe cha burudani.
Bana, zawadi kubwa napendwa sana kwa mashabiki zangu ambao wananiangalia kupitia channel ya Fahamu Zaidi Channel, au sio? Zawadi kubwa ni ngoma moja hivi ambayo nawaletea moja kwa moja, sio audio, nimenyuka na video. Chula waliohangaika humo. Jamani, wadada wa Dar es Salaam wazalamu. Nilikuwa na shoot tu video huko wakati niko kusini. Nilivyofika Dar es Salaam ndo nimejua kuna wadada wanajua kuyachezesha na wanajua kucheza mziki wa singeli. Nyimbo inaitwa Kisa Wewe, ni moto hatari. Ya, hiyo ni zawadi ambayo nimekuja nayo hapa hapa katika channel ya Fahamu Zaidi Channel.
Kisa Wewe.
Kisa Wewe, yes.
Producer nani?
Producer amefanya RDJ Bambo. Ya, lakini akaja akaikamata DJ Nguto. Smart Music, yes.
Na director wa video pengine.
Director anaitwa Birdon, ya, mimi mwenyewe napenda kumuita Denga. Ya, ni mdogo mmoja hivi mfupi mfupi kibeta hivi mtani wangu. Kwa hiyo naye pia anafanya vizuri, yes.
Kwa ni ngoma mpya kabisa.
Ya, ni ngoma mpya mpya safi kabisa. Ya.
Bwana, kupitia kijiwe cha burudani hii hapa inaitwa Kisa Wewe. Bwana ametuletea hii ni zawadi kwako wewe mfuatiliaji mzuri na fans wa bwana Daine Bingwa Mchokozi. Ngoma inaitwa Kisa Wewe. Twende tukaenjoy ngoma alafu tutarejea tena.
Oya we jamaa, kama unasema sema sana, mi mwenzako na uchubua. Tena kwa sababu siri kwako naona unajisumbua. We jamaa, kama unasema sema sana, mi mwenzako na uchubua. Tena kwa sababu siri kwako naona unajisumbua. Eti niache kufanya ya kwangu, kisa wewe, nigombane na bebi wangu, kisa eti niache kufanya ya kwangu, kisa wewe, nigombane na bebi wangu, kisa wewe. Ai, umo umo ninasema wewe, kwani nani wewe? We jamani, hauna nyuma wala mbele.
Na mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, natumaini umeweza kuenjoy ngoma kali, bonge la singeli hilo Kisa Wewe. Bwana ni moja ya ngoma ambazo ziko bomba sana. Lakini wacha tuone industry ya singeli, hii ngoma itapokelewaje. Bwana, nini cha kuambia sasa fans wako, wa mashabiki zako sasa hivi, watarajie nini? Nini cha kuambia labda?
Kwanza kabisa napenda kuambia mashabiki zangu, kwanza kabisa nitoe shukurani kwa ndugu zangu wa karibu ambao wananifanya mimi na kuwa na nafasi nzuri, akiwemo mkuu wa wilaya yangu ya Liwale Mama Judy Singuli, lakini pia mkuu wa mkoa wa Lindi Mama Zainab Talak, lakini pia na wadau wote wa Liwale ikiwemo pale ofisi ya utamaduni Mzee Likachi, Mzee Matumla na wengine kama wote, lakini pia wale washikaji zangu Masela Kitaa, D Wamo Talent, D Wamo Talent, D Wamo Talent ni mshikaji wangu sana ambaye pia tunashirikiana kwa mambo mengi, ananisaidia mchango wa mawazo. Unajua mawazo ndo kila kitu eh? Na washikaji wengine kibao kama hivyo yeah. Lakini pia salamu kwa mashabiki kwamba wote ambao wananisikiliza kupitia channel ya Fahamu Zaidi Channel, kwamba baada ya Kisa Wewe zipo ngoma nyingi sana ambazo tumeziweka, tumezifungia sandukuni. Unajua ukinunua nguo unaihifadhi afu baadaye unavaa. Yaani kwamba baada ya Kisa Wewe kuna kazi zingine za moto ambazo zinakuja. Kwa hiyo mashabiki zangu, huu mwaka 2022 kwamba hatupoi. Tukitoa tunaweka, tukitoa tunaweka, tukitoa tunaweka. Yes.
Anakwambia tukitoa tunaweka, tukitoa tunaweka. Huyo ni Daine bingwa mchokozi, mtoto wa Lindi toka wapi? Liwale. Bwana sasa labda watazamaji wanataka kujua sasa tunampateje Daine wengine. Labda kama una mitandao ya kijamii wanaweza kutumia na majina gani ambayo unayatumia katika mitandao ya kijamii?
YouTube channel unaweza ukaingia pale YouTube channel ukaandika Daine Bingwa Mchokozi, utapata kazi zangu zote. Lakini ukienda Instagram Daine Bingwa Mchokozi, ukienda Facebook Daine Bingwa Mchokozi. Lakini pia kwa wale ambao wanataka moja kwa moja waje WhatsApp, unaweza kunipata kwa kupitia namba ya simu 0652242106. Yes, unampata Daine Bingwa Mchokozi kwa mawasiliano ya kawaida na WhatsApp moja kwa moja tupo.
Bwana huyo ni Daine bingwa mchokozi, na hivi ndivyo tunavyofika tamati ya kijiwe cha burudani katika siku hii ya leo. Ulikuwa nami Justin Costa, niko na mgeni hapa Daine bingwa mchokozi. Daine bingwa mchokozi kutoka Lindi Liwale, lakini kwa sasa yuko Dar es Salaam. Bwana nadhani umeenjoy. Nikwambie tu kwamba nyuma ya kamera Bill X Bill Down tulikuwa naye hapa. Tamati ndivyo ninavyofikia hivi, na show nzima hii imesimamiwa na Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist, ambao ni wataalamu wa kutengeneza furniture mbalimbali za ndani na maofisini. Unaweza kuwapata pale Africana. Ukifika kituo cha daladala cha Jogoo, basi watakwenda kukuhudumia vyema kabisa, lakini pia namba za mawasiliano ziko hapo, unaweza kuziona, unaweza kuwapigia simu na ukawaambia kitu gani ambacho unahitaji. Sina la ziada, asante na kwa heri hadi wakati mwingine. Fahamu Zaidi Channel, we make the world better place.
We dada takukuta mambo leo na domo lako chafu hilo, eti niache kufanya ya kwangu kisa nigombane na bebi wangu, kisa eti niache kufanya ya kwangu kisa nigombane na bebi wangu kisa awe mwanangu di wa momsoja askari